Kwangu anywe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu zangu, kazi yoyote ya Mungu ni shughuli inayomhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi yote ya ukombozi wetu imemuhusisha Baba, imemuhusisha Mwana, imemuhusisha Roho Mtakatifu. Na jambo lolote ili lifane linahitaji ushiriki wa Roho Mtakatifu. Katika somo la kwanza tumesikia jinsi watu walivyofarakana. Kwa nini walifarakana? Kwa sababu waliingia shauku mbaya, walitamani kushindana na Mungu. Kitendo cha kutaka kujenga mnara ambao utawafikisha mbinguni wakamguseguse Mungu ni kitendo cha kiburi, ni kitendo cha tamaa zisizo nzuri, ni kitendo cha kukufuru. Na wanadamu tunazo fursa nyingi sana za kukufuru. Kila tunaposahau sisi ni viumbe tulioumbwa na Mungu, tukataka kujitangaza sisi kuwa miungu, basi hapo tunakufuru. Na kufuru sio kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu inadokeza unyofu, inadokeza uadilifu, inadokeza ukweli, inadokeza uchaji wa Mungu. Watu waliotaka kumtikisa Mungu walitikiswa wao wenyewe kwa kujikuta kwamba hawana umoja. Na vurugu zozote sio kazi ya Roho Mtakatifu. Vurugu zozote ni kielelezo cha udhaifu wa mwanadamu. Pale anapohusishwa Roho Mtakatifu, panakuwa na tija, panakuwa na amani, panakuwa na furaha, panakuwa na umoja, panakuwa na mshikamano na ushirikiano uliobayana. Leo sisi tunaadhimisha mkesha wa Pentekoste. Na Pentekoste ni moja ya sherehe kuu za kanisa. Tunaweza kusema Pentekoste ni adhimisho la kuzaliwa kwetu, kuzaliwa kwetu kama kanisa. Na kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni kazi ya Roho Mtakatifu, na kanisa ni chombo cha Mungu. Masomo yote tuliyosikia, na leo niwakumbushe kwamba kwa kuwa ni mkesha mzito, Tumekuwa na masomo manne kutoka Agano la Kale, alafu waraka na Injili. Masomo yote manne karibu yametuzungusha kwenye ujumbe ule ule wa uwepo na utendaji wa Roho Mtakatifu. Roho ambaye ni mfariji tuliahidiwa na Masiha. Roho ambaye ni pendo la Baba na la Mwana. Roho ambaye ni mhimili na uhai wa kanisa. Sasa sisi ambao tulikwisha kubatizwa tukapewa uhai mpya kwa Roho Mtakatifu, tupende kubaki hai. Katika somo la tatu kutoka kwa Nabii Ezekieli tumepelekwa kuona mifupa mikavu. Mifupa mikavu, ndugu zangu, sio tu marehemu, ni watu wowote wale ambao wameshapoteza mwelekeo, wameshapoteza msimamo, wameshapoteza uhai wa kimungu. Ndugu zangu, kwa kuenzi ubatizo wenu, pendeni kubaki hai kama watoto wa Mungu. Pendeni kubaki hai kama mashahidi wa Kristo. Pendeni kubaki hai kama wajumbe wa habari njema. Napenda nitumie fursa hii kuwapongeza ninyi mliojitokeza kuadhimisha mkesha wa Pentekoste. Kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa kanisa. Tulipende ili kanisa ambalo ni kazi ya Roho Mtakatifu, tulipalilie na kulisitawisha, liuimbe utukufu wa Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi.